Kunyenyekea zile nyoyo zao. Kwa maana inakuwaje mpaka hivi muda huu wale ambao walioamini haujafika muda wakawa wananyenyekea nyoyo zao katika jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wama nazala min alhaq, na yale ambayo walikuwa wameteremka katika haki. Aya hii kabla tujaendelea, baadhi ya wanachuoni wameeleza visa vingi sana kuhusiana na aya hiyo. Baadhi yao wakaleta kisa kwamba alikuweko mmoja katika al-arifina billah, wale ambao wenye kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu alikuwa ni katika watu ambao walikuwa ni katika watu wizi, wanaiba, wanapiga bodi, wanafanya mambo ambayo yalikuwa si sawa. Sasa moja katika siku anaingia katika usiku, anaingia katika nyumba ya mmoja anataka kwenda kuiba. Akamsikia mmoja katika waja wa Allah wanafanya nini? Wanaisoma aya hiyo siku, na moyo ulikuwa si kwa maana umekufa moja kwa moja, bali ulikuwa upo hai, kuna hali ambayo basi aliposikia hiyo aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, basi ile aya ikamgonga katika moyo, sema imefika ya Rabbi, imefika ya Rabbi, imefika ya Rabbi. Kwa hiyo akaacha lile jambo ambalo alikuwa amefanya nini, amekusudia kwenda kulifanya katika ile nyumba, ingie ende akaibe, akaacha, akatoka, akawa sasa ni katika waja wema. Huyu alisikiliza ile Qur'ani ikamwathiri, akaacha jambo hilo la kufanya nini, la kwenda kuiba. Kwa hiyo akarejea kwa Mola wake na akafanya mambo ambayo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na mja naye yampasa aizingatie Qur'ani mpaka manake imkataze yale maovu ambayo yeye alikuwa yuko nayo, na ajiambie, kwa nini mimi Qur'ani mpaka leo haijanilea, haijanitoa katika yale mambo ambayo nilikuwa niko nayo, ikaniweka katika upande ambao wa tauhidi wa kumpokesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo mja anapotekana awe na awe katika pahala ambapo palipokuwa pazuri sana. Na watu unaona wanasinzia wengi, yani bora kati ya udhu yani. Naam. Kwa hiyo anasema alam ya'ni lilladhina amanu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.